Kwa kikubwa ni namna bora ambayo tunafanya mazoezi na uzuri tuko na mwalimu mzuri kwenye department yetu na tunafanya mazoezi mazuri, na kikubwa kwamba unakuta kila mtu yuko tayari kwa mchezo. Kwa hiyo ikimpendeza mwalimu, inshallah siku yoyote akampa nafasi yoyote, sio mimi tu, hata akimpa nafasi Ali na imani atafanya vizuri, ampe nafasi ya Ayubu, Abeli, Telo, yeyote atakayepata nafasi na imani atafanya vizuri kwa sababu tuko vizuri, tunafanya mazoezi mazuri sana. Yeah.
Sawa, Aishi, ukitazama kwa upande wa magolikipa, mpo magolikipa sita ndani ya klabu moja. Ushindani wa namba so far umekuwa ni mkubwa sana. Ujio wa Pinpin Camara kwako una faida gani ama una hasara gani?
Yes, sidhani kama kuna hasara, lakini nasema kwa sababu Simba ni klabu kubwa na ni klabu ambayo inahitaji kupata matokeo chanya, inahitaji vikombe. Kwa hiyo unapokuwa huko nje ya uwanja kwa majeraha, lazima kuna mwingine aje acheze. Kwa hiyo wewe unapotoka kwenye majeraha, unaporejea lazima ufanye kazi ya ziada ili kuweza kurejea kwenye nafasi yako. Huo ndo mpira, na ni mpira ni mchezo ambao hauchezwi ndani ya nyumba ama hauchezwi kwenye sehemu yoyote ya kujificha, inachezwa hadharani. Kwa hiyo mimi nikiri kwamba yule ambaye yuko anapata nafasi kwa sasa anafanya kazi nzuri na anaitendea haki nafasi ya goalkeeper, na that's why ana deserve kucheza, na sio labda anapendelewa au anapata upendeleo kutoka kokote. Anacheza kwa sababu anafanya vizuri na ana deserve kucheza. Kwa hiyo sisi wengine tuna kazi ya ziada ya kufanya, na cha kuweza kufanya ni kufanya mazoezi kwa bidii, na pale ambapo unapata nafasi ya kucheza basi na wewe uweze kumconvince mwalimu kwa kufanya vizuri. Lakini vivyo hivyo nikirudi, hata unaona yeye pia alikuwa hayupo. Alikuwa kipindi alikuwa anacheza Ayubu, kwa bahati mbaya Ayubu alipata majeraha akaja yeye. Kwa hiyo mimi kipindi nimepata majeraha akaja Ayubu. Kwa hiyo Ayubu akapata majeraha akaja mwingine. Kwa hiyo vivyo hivyo ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo wewe sasa hata Ayubu naye sasa ana kazi ya kufanya kurejea kwenye nafasi yake, na mimi naye nina kazi ya kufanya kurejea kwenye nafasi yake. Kwa hiyo unaona hiyo competition, na kila mtu anataka pale, na lazima acheze mmoja, mwingine akae benchi na wengine wakae jukwani. Kwa hiyo unaona namna gani kwenye hiyo competition ipo, lakini yote na yote lazima tusapotiane kuhakikisha tunafikia malengo ya klabu.
Hapo hapo vipi kwenye performance yake? Juzi tunaona watu wakipongeza chokifanya, ilikuwa ni penalty ambayo alipata Bravos na watu walikuwa wakimtazama yeye.
Yes, kafanya kazi kubwa kama nilivyosema, kafanya kazi kubwa na ukiangalia kwenye namna mechi ile ilivyokuwa, opponent wali create chance, clear chance nyingi kuliko sisi, lakini alhamdulillah, Kamara alifanya kazi nzuri na bora, ameweza kusave. Unajua penalty ni one on one. Hata ukiangalia kuna alifanya double saves. Kuna time ambayo kila mtu maybe alidhani labda offside, lakini ali make double save ambapo ni kitu kikubwa kwa klabu. Ametuvusha kutoka pale ambapo amefanya. Kwa hiyo otherwise tulikuwa tunaongoza kwa goli moja na chochote kingetokea pale, nani ile furaha ambayo tuliweza kumalizia tusingekuwa nayo, lakini ile furaha baada ya refa kumaliza mpira, ile furaha tulioipata nadhani ni kwa sababu ya Kamara. Yes.
Aishi, kuna hizi hapa ambazo zinatajwa sana, jina la Aishi Manula. Pengine watu wanasema akaenda akarudi kwenye mitaa Chamazi, pengine tutarajie haya kutokea au bado ni mapema sana?
Watu kuzungumza, mimi kurejea pale ambapo nimezaliwa sio kitu kibaya, sababu ni kitu kizuri na wao vile ambavyo wanaona, na mtoto kurudi nyumbani sidhani kama ni kitu kibaya. Yes, lakini nachoweza kusema na mkataba na Simba na niko kuendelea kuutumikia mkataba huo, na mengineyo nadhani yanaweza kujili baada ya mkataba kumalizika. Yes.